Hii ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu sana, ikiwa ni kipindi kigumu sana tulichonacho wa Tanzania, na ikiwa nchi imetandwa na wingu jeusi kutokana na msiba mzito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, ambaye leo ni tarehe 19, ni siku chache ambayo tumepata taarifa za msiba huu mzito Tanzania hii, lakini pia siku 6 kuwafata baadhi ya viongozi kuweza kuzungumza nao kuhusiana na mapokezi yao ya huu msiba, kwa sababu tukiangalia nyuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanathamini sana tiba asili. Hata kipindi ambapo tumepata janga la corona, alikuwa ni mtu akisisitiza kutumia dawa za asili pamoja na kujifukiza na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anazungumzia sana masuala ya tiba asili, na mimi nikasema basi sio mbaya nikipiga story na miongoni mwa watu ambao ni wakubwa katika masuala haya ya tiba asili. Namzungumzia Abu Jadawi ambaye anatoka katika kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, pamoja naye Alhaji Dr. Sule ambaye pia ni mkuu wa mambo haya ya tiba asili. Ataweza kutueleza yeye mwenyewe cheo chake kwenye masuala haya ya tiba asili, lakini pia kuweza kufahamu kwa undani zaidi wenyewe wamepokeaje taarifa hizi za msiba wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Tuna kipindi kigumu sana wa Tanzania, na kipindi hiki sio kwa sisi tu wa Tanzania, hata kwa nje ya Tanzania, kwa sababu ni msiba wa kiongozi mkubwa wa Tanzania. Nazungumzia alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wako wewe kama mtu wa tiba asili, umepokeaje taarifa hizi? Kwa sababu ni mtu pekee ambaye alikuwa akiwapa kipaumbele na kuwasaidia kuwapush ili watu waweze kufahamu kumbe kuna tiba asili na yenyewe ina thamani na inasaidia watu. Kwa upande wako wewe ulipokeaje taarifa hizi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza niseme hakuna jambo lolote linalotendeka katika ulimwengu huu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipanga kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba kabla ya kuumba kila kitu, aliumba kalam, kisha akaiambia uktub, andika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatujuza, anasema fajara bima huwa kainu ila yaumil qiyama. Pale pale kalamu ilipopewa amri na Mwenyezi Mungu ya kuandika, yakatendeka katika saa ile ile au yakapita katika saa ile ile mambo ambayo yatatendeka mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linatokea katika dunia hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameliandika kabla ya kuumba kila kitu. Tumepokea msiba huu kwa mshituko na kwa huzuni, lakini sisi kama Waislamu lazima tuseme yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopatwa na msiba wa mwanawe Ibrahim, Mtume macho yake yalikuwa yanatoa machozi. Abdurrahman ibn Aufi akamuuliza Mtume, wa anta ya Rasulallah, na wewe ewe Mtume wa Allah unalia? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, innal ayna tadma'u wal qalbu musabu wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, hakika macho yanatoa machozi. Na hii tunaambiwa ni kitendo ambacho without voluntary, kinafanyika bila khiari. Mtu kulia ni kitendo ambacho kinafanyika bila khiari kutokana na tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo Mtume akamjibu Abdurrahman ibn Aufi, innal ayna tadma'u, Hakika macho yanatoa machozi, walqalbu musabu, na moyo una majonzi, wal ahadu qarib, na ahadi ya sisi kuondoka katika ulimwengu huu wa dunia iko karibu. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, na hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Mola wetu. Tulikuwa tunatamani tuendelee kuishi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale aliyotufanyia Watanzania mazuri, na hasa sisi watu wa tiba asili, lakini tulitaka na Mwenyezi Mungu akafanya yale anayoyataka. Ni jukumu letu sisi kusema yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa tumelipokea tukio hili kwa mshituko, kwa huzuni, lakini tuzungumze maneno yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupokea tukio la msiba kwa mshtuko sio jambo geni. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipopata habari ya kwamba Mtume amefishwa, pamoja na kwamba rais hatuwezi kumlinganisha hadhi yake na Mtume, lakini tunacho mahlu shahidi, kupokea tukio la kufiwa kwa mshituko ni jambo ambalo liliwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zilipoenea habari kwamba Mtume amekufa, Sayyidina Umar ibn al-Khattab alizungumza maneno mazito, akasema inna rijala minal mu'minin yaz'umuna anna rasulallahi mata, hakika watu miongoni mwa wanafiki wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Ma mata rasulullah, Mtume hajafa, innama irtafa'a ila samaa, Mtume amenyanyuliwa mbinguni kama alivyonyanyuliwa Isa ibn Maryam. Tena akasema hapana, amekwenda siku 40 kama namna ambavyo Nabiullahi Musa alayhi salam alipotoweka kwa Bani Israila akaenda katika miqati siku 40. Hii ni kuonyesha kwamba matukio kama haya huwa yanapokelewa kwa mshtuko mkubwa. Tulikuwa hatukulitarajia kwa kipindi hiki, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunatarajia kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo mengi, si katika tiba asili tu, hata yale mambo ambayo yanaigusa nchi yetu. Kwa sababu rais alikuwa ni mtu wa kufanya, ni mtu wa kuzungumza na anafanya kwa vitendo. Hakuwa ni mtu wa kusema halafu maneno yake yapishane na vitendo vyake. Isipokuwa kile analolisema na ndilo analokwenda kulifanyia kazi. Na ndivyo ambavyo Qur'ani inavyosema, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msiyoyafanya? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema yale msiyoyafanya. Kwa hiyo rais hakuwa mtu wa kusema halafu asitekeleze lile analolisema. Kwa kweli sisi kama viongozi ambao tunajishughulisha na masala ya tiba mbadala tumepokea tukio hili kwa huzuni kubwa sana, kwa sababu alitusimamia na tumepata tija kubwa sana kupitia Rais John Pombe Magufuli. Naam.
Sawa, huyu ni Abu Jadawi ambaye ndio mkuu wa kituo cha dua cha Abu Jadawi Islamic Dua Center ambacho kinapatikana hapa jijini Mwanza, mtaa wa Mbugani, soko jipya. Kuna majengo ya BAKWATA mkoa, alafu kuna duka kubwa lina bango kubwa pia limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center. Tumemaliza mazungumzo yetu na Abu Jadawi, na pia naomba nihamie upande wa pili kwa Alhaji Dr. Sule. Kwa upande wake yeye alipokeaje taarifa hizi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka ziada za kheri na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama kwa hakika kifo cha mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wingu lililotanda sio Tanzania tu, bali ni bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Mwafrika yeyote ambaye anajua thamani ya Uafrika wake ataamini kwamba amepoteza kiongozi muhimu katika bara la Afrika. Labda kwa vibaraka wachache ambao huishi kwa kutegemea maslahi yao kwa watu wengine. Kwa kuwa ni jambo ambalo limeigubika dunia, simanzi imeigubika dunia, hakuna mtu anaweza kuelezea ni kwa kiasi gani ameathirika na msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli ambao ulitangazwa tarehe 17 mwaka huu.
Mnamo mwezi wa tatu, kama siku tatu zimepita kama sio mbili. Binafsi nakumbuka hotuba yake ya mwisho bungeni. Mheshimiwa Rais kwa zaidi ya dakika 15 kama sio 20 alizungumzia umuhimu wa tiba asili na alionesha ni kwa kiasi gani ana kiu kuona Waafrika wanatumia rasilimali za Afrika katika kutatua matatizo yao, jambo ambalo vibaraka wengi hawakulipenda. Lakini ukweli ni kwamba njia pekee ya kujikomboa ni kukubali kutumia rasilimali yako, na hakuna mafanikio kwa mtu ambaye hajui historia yake. Mheshimiwa Magufuli alikuwa anairudisha Afrika katika historia ya Wanaafrika ambao walitamani kuiona Afrika ni sehemu ya dunia inayojitawala na kujiendesha yenyewe. Kutokana na sababu hiyo, alishauri sana matumizi ya tiba asili katika kupambana na maradhi mbalimbali. Na hili binafsi niseme si swala la corona tu. Miaka miwili na nusu mitatu iliyopita, wakati anazindua hospitali ya Mloganzila pale Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais aliwahimiza watafiti wa mimea na maradhi kwa maana ya magonjwa wapande miti dawa na tufanye research katika misitu yetu juu ya matumizi ya miti dawa katika tiba. Na akaonesha mifano ya wazi namna wenzetu wa nje wanavyochukua mimea ya Afrika na kuitengeneza dawa kwa kuiproduce katika viwanda. Hii ilikuwa inaonesha ni kwa namna gani rais alikuwa anatamani kuona Watanzania na Afrika tunajitegemea. Lakini ndiye rais pekee ambaye ametia mkazo katika sekta ya viwanda kwa kiasi kikubwa kuliko rais yoyote aliyepita nyuma, na alisimamia kwa nguvu kubwa. Naamini malengo yake yalikuwa kuhakikisha kwamba Watanzania tunaweza kuproduce kila kitu wenyewe. Tunazalisha nguo wenyewe kwa sababu pamba tunayo, tunazalisha chuma wenyewe kwa sababu chuma tunacho, tuna prosesi madini kwa sababu madini tunazo, lakini pia tunaweza kuproduce dawa kwa sababu mimea tunayo. Kwa hiyo sekta ya viwanda ilikuwa ina malengo ya kuifanya Tanzania iwe nchi tofauti katika nchi zinazotuzunguka. Mifano hai tumeiona hata alipoamua kukataza lockdown. Japo ipo jamii haikupendezwa sana na maamuzi yale. Lakini kitu kikubwa nilichojifunza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyetangulia mbele za haki, alikuwa na hofu ya Mungu na imani ya Mungu zaidi. Alikuwa akiamini kwamba hata kama utafanya lockdown, atakalolikadiria Mungu huwezi kulizuia. Kwa hiyo ile imani na yakini aliyokuwa nayo mbele ya Mungu kwa dini aliyokuwa nayo ilimtosha kufanya maamuzi ya kumtegemea Mungu zaidi kuliko kitu chochote. Lakini Waswahili husema chema hakidumu. Lazima palipofika tuseme sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu. Kwa Kiarabu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu. Kwa hiyo wakati huu jambo kubwa ni Watanzania kuwa na subra, lakini kubwa zaidi kuwa na mshikamano, lakini kubwa zaidi ya zaidi ni kumpa ushirikiano rais aliyeingia madarakani leo tarehe 19. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mzoefu wa kazi za uongozi, naamini atafanya vizuri sana na tutatamani kuendelea kuwa naye. Kwa ushauri wangu, tuendelee kumpa ushirikiano katika kipindi cha miaka 5 hii. Inshallah Mwenyezi Mungu amwezeshe kufanya vizuri zaidi na dunia iweze kushuhudia maajabu ya mwanamke Muafrika anavyoipigisha hatua nchi ya Waafrika kuelekea mafanikio katika zama hizi za sayansi na teknolojia. Macho, moyo, vyote vina huzuni kwa kumpoteza jemedari wa Afrika Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, lakini kazi ya Mungu na kadari yake Imekitangulia kila kitu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Kama nilivyokujuza awali kuwa hawa ni miongoni mwa watu ambao wamebobea katika masuala mazima ya tiba asili. Nikizungumzia wamebobea na maanisha ni wakubwa katika masuala hayo ya mambo ya tiba asili. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha muhimu unachotakiwa kukifanya kama una tatizo lolote, unayo nafasi baada ya kuweza kuwatembelea hawa na tatizo lako litaisha. Ofisi zao zipo Mbugani, soko jipya, kwenye jengo la BAKWATA mkoa. Ukifika hapo kuna duka ambalo lina bango limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa asili. Ukifika hapo basi matatizo yako yatakuwa yameweza kuisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naomba niweke nukta hapa, na imani utakuwa umeweza kuchukua maneno haya na kuyaweka, na mwisho wa siku basi ukayafanyia kazi katika maisha yako, pia ukatembea na kitu kimoja miongoni mwa vitu hivi ambavyo wameweza kuvizungumza mashehe hawa. Naitwa Farida Seif. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kutakufanya uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumeziweka. Kwa heri.